Kwenye Kiswahili wakati mnasoma kuandika barua za kikazi, kulikuwa na ile kabla ukishamaliza kuandika zile sijui ndo anwani mbili ya mwandishi na mwandikiwa, kuna ile sijui umeshaandika heading na unamwambia sijui rejea kichwa cha habari hapo juu, si ndio? Basi mimi naomba tuirejee ile mistari.
Wanasiasa wanaotumia kwa kusanya watu, hazina nguvu tumba zao kushinda sauti zetu. Hauna mipaka, dunia nzima unachengua.
Inaeleweka sasa kwamba wanasiasa wanatumia muziki kwa ajili ya kukusanya watu. So mitikasi ya kuunfollow washikaji ama wasanii, msiwafanyie hivyo kwa sababu they are not doing it for free. Si tunaelewana? Msiseme nasimama na wasanii, lakini ni hali halisi. Nitawarudisha back in the days kabla ya chama fulani kudominate hiyo game ya hiyo mitikasi hiyo ambayo iko hapo. Nitawarudisha nyuma kidogo, nitawarudisha nyuma kidogo ambapo kulikuwa na wasanii X walionekana wako chama fulani na wakafanya campaign na wakatengeneza ngoma fulani, ikiwa ni mixer kuzigeuza ngoma zao kwa ajili ya kusemea chama fulani. You see, at the same time pia upande wa pili ilikuwa ni hivyo hivyo. So they are not doing it for free. Na ndio maana Joh Makini anasema wanasiasa wanawatumia kwa ajili ya kukusanya watu. Ni wazi kwamba kuna namna wasanii wako na nguvu kubwa ya ushawishi kuingia kwenye hiyo mitikasi, and that's why hawafanyi bure. Sio kwa ubaya. Amen. Ai, ni hivyo tu leo kwenye Chimbo Challenge. Asante kwa mkali ambaye ndo mshindi wetu leo. Tuelewane. Kwa heshima na taadhima, naomba kutambua ushindi wa mkali anaitwa Samuel kutoka Nyambiti. Alisema ni Joh Makini featuring Belle 9 Vitamin Music. Mwanetwe, tukupe makofi yako kwa sababu kwenye SMS zaidi ya 1000 wewe peke yako ndo umetoboa. Ah, noma. Chia sana kwako mwanetu. Yeah, si tukupe tiketi ya kuja CLV hapa. Toka napendeza, ikikupendeza, yeah. Na kila kitu kakaa sawa, tukapiga story pia, which is good tena. Amen. Sani ya pili hapa Chimbo la Vibes. In case you don't know, you do now. And mwisho wetu ni 11 kamili za jioni, na ufanyaji wa hii mitikasi unaeleweka, ni Monday to Friday. Ai, saa 8 mpaka saa 11 kamili za jioni. Tuwakuwepo hapa kwa ajili ya kukupa vibes, na sio vibes peke yake, infos pia unazipata pamoja na madini smart ambayo yanabengishwa juu ya speakers of radio kwako.